Ni kiashirio tosha kuwa watu wote walokutana hapa kwa asilimia kubwa ni wamoja wenye usemi unaofanana. Hii ni salamu tosha kwa wanasanjo wa Busiya. Sanjo ya Busiya ni neno la Kisukuma lenye maana ya makutano ya watu wenye utamaduni wa sanjo hii, ambapo hukusanyika kusherehekea na kutathmini juu ya kilimo na maendeleo ya tamaduni za Msukuma. Ni maonyesho ambayo humkutanisha kila mhusika wa sanjo hii, lakini hata wasio wana sanjo hudhuru maeneo haya kujifunza na kuburudika pia. Hii ni sanjo ya Busiya inayovutia kwa wingi wa watu. Huenda ni kiungo cha kuimarisha uimara wa mila na tamaduni za Msukuma, hasa kwa sanjo hii. Wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mengi yanazungumzwa na kutazamwa pia. Edward Makwaia ndiye kiongozi mwenye dhamana ya kusimamia mila na tamaduni za sanjo ya Busiya, na mara tu anapowasili ngoma za kumkaribisha hupigwa kuashiria kuwa mtu muhimu kaingia. Utamaduni huu unamfanya mzawa kufurahia, lakini hata waliokaribishwa kutoka mataifa ya nje si haba, wanajaribu kuonyesha ushirikiano wao. Maonyesho haya hubeba kila taswira yenye kujenga utamaduni wa sanjo ya Busiya, na bila kuisahau historia ya Msukuma. Unga wake ulitengenezwa kwa kutwangwa na kusagwa, na mtoto wa kike kutoka kabila hili alifundishwa ipasavyo, na hata sasa wanaendelea kuenzi. Mwanamke wa Kisukuma haijalishi ana mtoto mgongoni, bali ujuzi na jitihada zake humfanya kuonekana shupavu. Ingawa utamaduni huu ukiendelea, kukua kwa sayansi na teknolojia kumebadili mtazamo wa mtoto wa kike iliyojikita kutwanga na kusaga kwa mikono katika jamii hii, kwani wengi wao